Taarifa kabla ya kuingia kwenye mahojiano ambayo tumekupangia siku hii ya leo. Na mtazamaji, unakumbuka ile shule ya upili ya Itiero kule Kisii ilivyogonga vichwa vya habari mwaka jana na mikasa ya moto. Fred Moturi anayo taarifa kuhusiana na mabadiliko kwenye shule hiyo kuanzia miundo msingi hadi uhusiano baina ya wanafunzi na walimu.
Baada ya mkasa wa moto katika shule ya sekondari Itierio mwaka uliopita, hatimaye shule imejengwa upya. Shule hii iligonga vichwa vya habari kwenye msururu wa mikasa ya moto katika shule kadhaa kote nchini. Mikasa ilihusishwa na juhudi za hujuma kwa msimamo ya waziri wa elimu Fred Matiang'i. Mkuu wa shule hii Isaac Okeyo akikiri kwamba matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka jana hayakuridhisha na kwamba moto huo ulichangia pakubwa.
Everything is now behind our back and we are pressing on for better results in 2017.
The school is okay at the moment. Everything is up in place.
Ili kuepukana na hali ya kudorora kwa nidhamu pamoja na hali ya kutoelewana, shule hii imebuni mbinu mpya ya wanafunzi kujiunga kwenye vikundi tofauti vya familia ya wanafunzi na walimu wao kuwa kama wazazi.
Kila mwanafunzi amepewa mwalimu kama mzazi ambaye ukiwa na shida lolote unampata yeye peke yake.
Walikuwa na moko walimu, imeacha. Walikuwa wanaleta illegal stuff shule, imereduce.
Wasemavyo Waswahili kwamba mpiga ngumi ukuta huumia mkonowe, ukarabati wa hasara iliyosababishwa na moto huo umegharimu shilingi milioni 14, hasara iliyoathiri pakubwa wanafunzi 800 walioko shuleni humo.
It was a big challenge in raising the money, but through soliciting from funds from the parents and also donations from our CDF office and the deputy president, we were able to move somewhere.
Walimu pamoja na wanafunzi walifungua roho na kusimulia baadhi ya sababu za utovu wa nidhamu shuleni humo, huku mikakati ikiwekwa ya kuwahusisha wanafunzi kikamilifu kwenye masuala muhimu.
There's a representation of the student body in the board, the school captain, so one of the members of the board. So whenever issues concerning students are being discussed, the student is also brought in.
We have already made a fence and the watchmen have been trained well. So the issue of sneaking is not there. It's like the drugs maybe which were coming in and going out, they are cut off.
Ni wazi kuwa miundombinu iliyowekwa hapa imetia katika kaburi la sahau uhasama uliokuwa kati ya jamii, wanafunzi pamoja na walimu wao. Na la muhimu sasa ni kwa wanafunzi kuzingatia masomo.